Mimi naitwa Kulamila Poi Leuda, ni mwanakikundi cha Tupendane Group Urunda. Tunafanya shughuli ya kulima mpunga na kuweka na kukopeshana. Tunasaidia watoto ambao wanaishi mazingira mabaya. Tulianza kuweka na kukopa. Ilipofika mwaka 2020 tukaanza na kulima mpunga. Tumeanza kilimo kwa sababu tumeletewa wataalamu kupitia mradi wa mwanamke jasiri. Walituletea wataalamu wa kutufundisha. Tulifundishwa na afisa kilimo. Mara ya kwanza tulikodi pawatila ya mtu mwaka wa kwanza, lakini mwaka huu wa pili tulilimia pawatila yetu, tutapata kipato kikubwa zaidi. Nashukuru mwanamke jasiri aliyotuletea wawezeshaji wetu ili watufundishe namna ya kufanya kazi.
Hii pawatila tulikopeshwa milioni 13 toka mwezi wa 9. Kwa saa hizi watu wanaohitaji kukodi pawatila yetu tunawakodisha kwa tilipu moja kubebea mahindi ni shilingi 10,000. Lakini kwa kuvurugia huko nyuma mtu akija akisema naomba pawatila ikavuruge, tulikuwa tunavuruga kwa kila heka shilingi 40,000.
Kwa jina naitwa Tegemea Yohana Luangano. Nalinda ndege kwenye kikundi cha Tupendane. Kwa mwezi ananipa 30,000. Inanipata inanisaidia matumizi ya nyumbani. Kama Mungu akinijalia, nitakapoendelea kulinda nitafanya hata biashara kadogo kadogo kutokana na huo mtaji walionipatia kwenye kikundi.
Kwa jina naitwa Shadrack Gerard Kang'anga, nimeajiriwa kwenye pawatila ya kikundi cha Tupendane kama operator wa pawatila. Nimeanza kufanya kazi mwaka jana mwezi wa 9 na nimefanya shughuli mpaka kipindi cha kilimo. Huwa nalipwa kwa heka shilingi 10,000 kama kukatua, na kuvuruga pia ni 10,000. Pesa nayoipata huwa inanisaidia kukopesha mpunga shilingi 35,000 gunia moja, na huo mpunga nikiupata huwa unanisaidia kuendesha mambo ya kifamilia nyumbani, kusaidia saidia ndugu zangu na mimi pia.
Kwa jina naitwa Veronica Lucas, afisa kilimo kijiji cha Ulunda, kata ya Nyalusongo, wilaya ya Mbarali. Tunafanya kazi na CCT, mradi wa Mwanamke Jasiri ambao umekuwa ukiwasaidia wamama hao wa kikundi cha Tupendane kupata elimu mbalimbali ya kujiwezesha wao wenyewe kama wanawake, ya kujikwamua kiuchumi na kimaendeleo. Kiukweli walivyoanza na mpaka tulipo sasa hivi wako vizuri, wana uwezo wa kufanya wao wenyewe na kujisimamia. Kama sasa hivi wanalima wao wenyewe, wana pawatila yao ambayo inalima kwenye mashamba yao, wanakodisha, wanapata kipato.
Kwa majina naitwa Steven Toto Bita, ni afisa maendeleo ya jamii mwandamizi. Katika idara hii mimi ni mratibu wa mashirika yasiyo ya kiserikali, pia ni msajili wa vikundi vya kijamii. Tuna muda kama miaka sasa, nadhani tunaingia mwaka wa tatu kati ya huu mradi wa Mwanamke Jasiri ambao uko chini ya CCT mkoa wa Mbeya, ambao tumeendelea kutekeleza nao mradi huu toka walivyoutambulisha, na naweza kusema kwamba mahusiano yetu nimekuwa ni mazuri kiutendaji, kwa sababu tumekuwa tukipokea taarifa zao za kila robo, tunakaa meza moja, tunajadiliana kuhusiana na kile kilichotekelezwa, kama kulikuwa na changamoto au mafanikio, basi wote tunazungumza kama lugha moja. Kikundi kimoja hapo ambacho kiko katika mradi huu na kimenufaika kwa kupata mkopo halmashauri, ambapo wamekopeshwa fedha ambazo zimewawezesha kununua kitendea kazi cha zana, tunaweza kusema ni zana za kilimo kwa maana ya pawatila. Na wale ni wakulima, kikundi kikubwa tu ambacho kinajihusisha na shughuli za kilimo cha mpunga. Tunapozungumza katika msimu huu kwa majira kama haya, nadhani watakuwa wanaelekea kwenda kuvuna.